Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Septemba 26 mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukujuza, kukuangazia na kukuhabarisha yale yote ambayo ameweza kupewa kipaumbele pamoja na kukolezwa kwa wino mkubwa kunako kurasa za magazeti siku hii ya leo. Na nikukumbushe wewe ambaye ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba sapoti yako kubwa kwa kuweza kusapoti chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe na alipo chini ya video hii, na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Shukrani nyingi sana za kufikia wewe ambaye umekwisha kutupa sapoti yako ukabonyeza alama ya kengele na ukabonyeza neno subscribe. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo sapoti yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, lipo gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Habari Leo, gazeti la Machinga, gazeti la Spoti Uelekeo, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Majira, gazeti la Demokrasia, gazeti la Jamhuri, pasipo kusahau gazeti la Raia Mwema. Na moja kwa moja tuanze urukuzi huu wa leo kwa kuweza kuziangazia habari kunako gazeti pendwa la habari za michezo na burudani, gazeti la Mwanaspoti wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, namzungumzia Gamondi, na habari hii inasema mitego miwili Yanga hii hapa, mitego miwili Yanga hii hapa. Kamata gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mechi ijayo Young Africans kushuka dimbani kuweza kumkaribisha El Merreikh katika uwanja wa Azam Complex majira ya saa 1 kamili za usiku kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Katika ukurasa wa 6 ndiko ambako taarifa hii inaendelea kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Kapombe Shabalala wanatupima, Kapombe Shabalala wanatupima katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mbuni wanataka kuwa kileleni huku marefa wanalea ubabe Bongo katika ukurasa 6 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ukurasa 12 gazeti la Mwanaspoti linaandika Singida ya kimataifa yatoa neno huku Simba yampa nguvu Mbrazili haikuwa hatrick katika ukurasa 7 gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanaspoti linaandika mbivu mbichi kujulikana Septemba 30 na Septemba na Oktoba 1, Simba na Yanga nani kuweza kutinga katika hatua ya makundi ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika katika ukurasa 21, ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ratiba ya EPL leo hii Man United kuweza kushuka dimbani kuweza kukipiga dhidi ya Crystal Palace majira ya saa 4 kamili za usiku pale katika uwanja wa Old Trafford. Katika ukurasa 3 na ukurasa wa pili wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti hili la Nipashe, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Nipashe kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na mzungumzia Che Malone, na habari hii inasema Che Malone yupo fiti, Robertino amjaza madini Kennedy kuwa na Malone huku kuwapa mechi ya kirafiki leo ili kuweza kupata muunganiko. Asema lengo ni Power Dynamos ife katika uwanja wa Chamazi pale katika siku ya Oktoba 1. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga yataja jeuri yao kwa Al Merreikh katika ukurasa 3 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Klopp asifu Nunes kuweza kuimarika katika ukurasa 21 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Nipashe, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Machinga. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa timu ya Serengeti Girls, na habari hii inasema Serengeti yaichapa tena Morocco goli 2-1 katika uwanja wa Chamazi. Oliveira tutapiga Power Dynamos ya Zambia katika ukurasa 6 wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mbeya Kwanza yaifumua Mbeya City goli 4-0 huko Mtwara katika ukurasa 3 wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Mwanahabari kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha yupo mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa Stephane Aziz Ki pamoja na Yao Yao akiwa mkabara kabisa na wachezaji wa kikosi cha El Merreikh katika mchezo wa kwanza uliochezwa pale katika dimba la Pele Kigali, Rwanda. Na habari hii inasema kocha wa Al Merreikh Yanga inaogopwa katika ukurasa 7 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba Sport Club yajigamba kuweza kuifunga Power Dynamos katika uwanja wa Chamazi, huku hali mbaya Man United wachezaji wafunguka mazito katika ukurasa 7 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Habari Leo kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha hawa ni waziri wa michezo, na habari hii inasema Ndumbaro tuko tayari AFCON 2027. Ndumbaro asema Tanzania tuko tayari kwa AFCON 2027, huku Mwamnyeto arejea aitaka mashabiki Mwamnyeto arejea aita mashabiki kuweza kuisapoti timu yao kuweza kutinga kutoka hatua ya makundi ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Luvanga kuwakabili Ivory Coast leo, huku Rayon Sport na Al Hilal hakuna mbabe katika ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. RT yampa Magdalena maua yake katika ukurasa 7 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Tanzania Leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Kibu Dennis Mkandaji akiwa katika uwanja wa mazoezi, na habari hii inasema mizuka juu tizi la Simba usipime, mizuka juu tizi la Simba usipime, huko Bunju ambako wanajiandaa kuweza kuivaa Power Dynamos ya kutokea pale nchini Zambia katika mchezo ambao utachezwa Oktoba 1 mwaka huu 2023, huku Twiga Stars Ivory Coast kumalizana ubishi leo wa AFCON katika ukurasa 6 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Harambee Stars yajipima dhidi ya Urusi kwa Oktoba 16, huku kocha PSG afunguka kuumia Mbappe katika ukurasa 3 wa gazeti la Sport Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mabosi Yanga aanika mikakati ya kuweza kuiua El Merreikh katika ukurasa 3 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nani kileka kando gazeti la Tanzania Leo. Sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Sport Uelekeo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Sport Uelekeo kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha hawa ni wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, yupo sambamba mchezaji wa kikosi cha Simba Sport Club, na habari hii inasema wamekata pumzi, wamekata pumzi. Nani hao? El Merreikh kuelekea katika mechi ya marudiano ya wekundu wa Msimbazi Simba, huku burudani ya rejea wiki hii ambako Simba na Yanga watashuka dimbani kuweza kuiwakilisha Tanzania pasipo kuisahau Singida Fountain Gate na Watanzania ndani ya fainali ya American Got Talent katika ukurasa 7 wa gazeti la Sport Uelekeo ndio ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Viwanja sita kutimika AFCON Ivory Coast katika ukurasa 7 wa gazeti la Sport Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwananchi, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Mwananchi kunako siku hii leo. Kuna habari picha ambayo inamuonesha Haya ni msululu wa maji na inaonekana kuna uhaba wa maji, na habari hii inasema maumivu mgao wa umeme ya hamia kung'ata kwenye maji. Maumivu katika mgao wa umeme ya hamia kuweza kung'ata kwenye maji. Mjumbe wa nyumba kumi wa CCM Arusha aongoza maandamano kwenda kwa mkuu wa mkoa wa hoji. Zipo shilingi 500 bilioni zilizotolewa kuweza kutekeleza mradi wa maji Dodoma, nako walalamika ratiba kutofuatwa. Serikali yafafanua kinachofanya maji yapatikane nchini. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwananchi linaandika shilingi 1000 bei ya ndoo moja ya maji wilayani Arumeru Arusha, ambako jana wananchi waliandamana hadi kwa mkuu wa mkoa John Mongella kuweza kufikisha na kuweza kutatua changamoto hiyo. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Hatimaye Dege Village kuuzwa. Hatimaye Dege Village kuuzwa ni mradi uliotajwa na CAG kugubikwa na ufisadi uliopigwa kutumia shilingi trilioni 1.3. NSSF yasema mnunuzi amepatikana, yupo tayari kuweza kulipa shilingi bilioni 501. Katika ukurasa 6, ukurasa 9 na ukurasa 12 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika wateja wakimbiza shilingi bilioni 2.3 benki huku Dar es Salaam wakati wa wengi wanatamani kupata pesa ili kuweza kukidhi mahitaji yao, kuna wengine ambao wametelekeza na kuweza kuchukua lakini wamegoma. Katika ukurasa 10 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Hukumu ya Vicky Kamata, kama ndoa yako haijapatia hatua hii basi hii ndoa ni batili. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Samia apindua uteuzi wa Maharage Ulanga, huku CWT ang'aka kuweza itaka serikali kutoingilia. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Nipashe kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ambayo inaonyesha baadhi ya mawaziri na viongozi wakubwa wa serikali, na habari hii inasema fukuto la tanda uhai wa CWT, fukuto la tanda uhai wa CWT, polisi ya wazingira baadhi ya ruksa, raia wao wanena tusiligawe, wakubaliana kukopa bilioni 4 kununua fulana. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe Mwanga Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe Mwanga Jamii linaandika trilioni 6.7 zaibua mageuzi lukuki sekta ya afya. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ukweli unaodaiwa kufaulu daraja la jina lake kuuzwa. Ukweli anayedaiwa kufaulu daraja A jina lake lauzwa. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwinyi ashangaa fursa soko la Zanzibar kutotumiwa. Katika ukurasa 5 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wafa katika shimo la choo wakiondoa mbao za ujenzi, huku atiwa mbaroni tuhuma kuua mke na mtoto. Na programu ya shilingi trilioni 1 yazinduliwa ikiweka rekodi kusini mwa Sahara. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Nipashe Mwanga Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Hatimaye mradi wa ndege NSSF wapata mwekezaji. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga yataja jeuri yao kwa El Merreikh. Katika ukurasa 24 wa gazeti la Nipashe Mwanga Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nani katika kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga sauti ya Nyonge, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Machinga sauti ya Nyonge kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa akimuonesha huyu ni Maharage, na habari hii inasema Rais Dr. Samia amhamisha Maharage Posta, huku watoto milioni 30.7 hawana toto afya kadi. Naibu Waziri Dr. Mollel alisema watoto 280,000 pekee ndio wenye toto afya kadi, huku kundi kubwa la watoto likiwa halina. Asilimia kubwa yenye bima hiyo ndio wale ambao wapo tayari kuweza wanasumbua na maradhi ambayo tayari yameweza kuwafanya waweze kukata kadi, huku wachangia shilingi bilioni 5 lakini wanatumia shilingi bilioni 40 na kufanya mfuko kutokuwa endelevu. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Machinga sauti ya Nyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Chuo cha DMI waingia makubaliano na chuo cha Korea Kusini, huku NSSF yajivunia mafanikio yake ndani ya uongozi wa Rais Samia. Kihenzile aipongeza TPA uboreshaji wa bandari za bahari maziwa. Katika ukurasa wa 7 gazeti la Machinga sauti ya Nyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga sauti ya Nyonge, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti huru la kila siku, gazeti la Majira, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inasema unyama wa kutisha, mwanaume adaiwa kuua mke wake na kumnyonga pamoja na kichanga cha miezi 6 kisa kumtuhumu kuzaa mtoto huyo nje ya ndoa. Katika ukurasa 4 wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wizara ya Afya yaanika mafanikio ya Rais Samia katika ukurasa 4 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Jafo aagiza kampuni za madini kuweza kutunza mazingira, huku serikali yasisitiza msimamo wa bima ya afya. Biteko ahimiza matumizi sahihi ya fedha za serikali. JKLC yapeleka huduma ya VIP maonesho ya madini, huku Ufaransa kuondoa wanajeshi wake walioko Nigeria. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. NMB Jamii Bondi haifungamani mpya kwa kuweza kuwekeza wenye tija. Katika ukurasa 7 gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Majira sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Habari Leo kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inasema Rais Samia, Tanzania itaandika historia viwanda 200 ni kongamano kubwa barani Afrika Mashariki na Kati, na miradi ya trilioni 8 Kwala utoaji ajira zaidi ya 100,000. Serikali yasema serikali yasamehe bilioni 632 za matibabu, huku CWT bado kufukutwa polisi watinga ofisini kuweza kuwalinda. Serikali yavuna bilioni 50 ya miundombinu na mawasiliano. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Maharage sasa aenda posta, bodi ya REA yavunjwa. Katika ukurasa 4 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Uwekezaji mafao NSSF vyapaa, NMB yazindua hati fungani kinara kusini mwa Afrika. Katika ukurasa wa 7 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ukurasa 22 na ukurasa 3 wa gazeti la Habari Leo naandika wagonjwa 1000 East Africa pata tiba Tanzania. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru kweli daima, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Uhuru ukweli daima, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Maharage, lakini pia yupo Biteko, yupo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema mambo ya noga utalii Zanzibar, mambo ya noga utalii Zanzibar. Rais Dr. Mwinyi asisitiza taasisi kuweza kufungua fursa zaidi kwa jasiriamali, huku akisema uchumi wa visiwani una fursa za masoko na bidhaa nyingi. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Uhuru ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dr. Biteko namshukuru Rais Samia kuweza kuniamini, huku shilingi bilioni 8 zawekewa kangoni kwa viwanda Pwani. Na habari nyingine nasema bilioni 42 kuvuta maji ziwa Victoria. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Uhuru kweli daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kuna habari picha hapa ikionyesha mazungumzo kati ya Dr. Rais Samia Suluhu Hassan akizungumza na balozi wa Umoja wa Ulaya hapa nchini Christina Garo baada ya kuweza kuwasiliana hati zake za utambulisho Ikulu Dar es Salaam jana. Katika ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais Samia ateua balozi Kangi Maharage Chande Ulanga, huku mwenyekiti wa UWT apongeza watendaji miradi Bukombe. Katika ukurasa tatu wa gazeti la Uhuru ukweli daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kindani zaidi. Idadi wanaojiunga na NHF yashangaza katika ukurasa saba wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwaka 2022 ilipitisha sera ya taifa ya uwekezaji wa wananchi kiuchumi ya kuamua kuanzisha taasisi hiyo katika ukurasa sita, ukurasa tano ndiko ambako taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Uhuru ukweli daima, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uelekeo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uelekeo kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa akimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pembeni yupo Mama Risha, na habari hii inasema Samia akwamua wajasiriamali, tafiti zinagharimia VETA zaonesha tija. Katika ukurasa saba wa gazeti la Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Awatoa gizani, awatoa gizani. Huyu ni Profesa Nabi ambaye anaambiwa amewatoa gizani baadhi ya wachezaji kuweza kufanya juu chini wanashinda mchezo wao wa marudiano dhidi ya El Merreikh pale nchini Sudani. Watu watatu wafariki kwa kutumbukia katika shimo la choo, huku Rais Samia afanya uteuzi avunja bodi ya REA. Katika ukurasa wa tatu wa gazeti la Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wamekata pumzi washangiliaji washangilia tangazo kuweza kuondoka kwa Ufaransa. Rais akanusha mapinduzi nchini mwake. Katika ukurasa saba wa gazeti la Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Uelekeo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Jamvi la Habari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Jamvi la Habari kunako siku hii leo, kuna habari picha hapo ikionyesha huyu ni kigogo ambaye ameweza kutenguliwa akiwa ziarani, na habari hii inasema kigogo wa REA atenguliwa akiwa ziarani. Ni Dr. Janet Mbene ambaye alikuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya wakala hiyo ya umeme vijijini iliyovunjwa jana jioni, awasili mkoani Geita kuwasha umeme vijijini. Dakika chache PDF la mama likatoa na Meja Jenerali Kingu kuteua na kushika nafasi hiyo, huku kielelezo cha sahihi cha Dr. Rais Samia kusuka upya kikosi cha matumaini sekta ya nishati, huku tayari ameshatumia bodi ya wakurugenzi TANESCO na REA, huku taasisi nyingine zinazohusiana na nishati matumbo joto katika ukurasa saba, ukurasa pili na ukurasa nne wa gazeti la Jamvi la Habari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dr. Biteko aungana na Chatanda kukemea ulawiti. Dr. Biteko aungana na Chatanda katika kukemea ulawiti, huku jiandae kuweza kufuatilia mafunzo ya makala za Vision 2023 kuhusu madini. Majaliwa tangaza neema ya maji Muleba katika ukurasa wa saba wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. NSSF yageukia sekta isiyo rasmi kupitia NICC katika ukurasa saba wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ni kukumbusha ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe na alipo chini ya video hii, na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja uweze kuungana nasi katika channel hii. Mpaka kufikia hapa, mimi sina la ziada kwa lugha rahisi. Huu ndo mwisho wa dukuzi kama sio tamati ya udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ulikuwa nami Martin Sangu, kipenda niite Baba Paroko, sauti ya hekima, sauti ya busara. Mpaka kufikia hapa sina la ziada, naachia kipaza, lakini pia endelea kuwa pamoja nasi, tukutane muda na wakati mwingine kama huu hapo kesho katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Asante na kwa heri.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.